Ehe.
99.
99 23 15.
23 15.
Aha.
Aha.
28 mwisho. Hebu taja mzee wangu.
Aya, 07.
99.
99 23.
23 15.
28.
28, namba za kibara. Hii ni Voda mama, hii ni Voda hii.
Mm.
Mwambie mzee Ikbali unifungulie akaunti ya dharura, mimi ni mgonjwa mama. Hii ya Fatuma siko hai, iko hai.
Eh, ipo hai.
Eh, ipo hai.
Haya mama, na hiyo dokumenti mtanitumia muda yoyote mama, inshallah.
Ah, inshallah.
Inshallah.
Kuna mchango ingine inaongezeka, atakujulisha kwa sasa hivi tafadhali.
Inshallah.
Haya, inshallah.
Ah.
Haya haya.
Wacha tumpigie huyo kwanza. Mm.
Asalamu alaikum.
Naam, alaikum salam, vipi hali?
Salama mama, hali yako poleni sana.
Nashukuru, alhamdulillah.
Haya, naitwa Iqbal, tunaitwa Iqbal.
Mm.
Tuliona changamoto ya kijana yule,
Mm.
kweli ikawa imenigusa sana, ndio na hii namba nilipopigia nikadhani nazungumza na mtu mwingine, kumbe alipokea yeye.
Inshallah. Eh, yake mwenyewe.
Okay, haya, hali yake ikoje na mahitaji nini?
Nashukuru tulipotoka mwanzo na sasa hivi tofauti, hali inarudi mdogo mdogo, lakini zaidi kwamba tulikuwa amekaa tu nyumbani hafanyi chochote.
Sawa,
Kwa hiyo hapa zaidi yeye anavyohitaji ni mazoezi, yaani mazoezi apate kurejesha hali yake kama ilivyo, kwa sababu kama unavyomuona hapo alipokaa hapa katika kidogo kumsaidia, anaweza kunyanyua mikono na kuperuza simu, ehe, lakini hawezi kukaa kitako wala kujigeuza.
okay, sawa, ndio. Ah, okay, sawa sawa sawa. Ina umri gani yeye? Umri yake ngapi mama? Umri yake ngapi?
Umri yake ni miaka 18. E, ameingia miaka 18 sasa.
Okay, wa kijana mdogo sana, kijana mdogo, kijana mdogo kwa kweli.
Mm. Mm.
Okay, sasa gharama walitaja ngapi sasa hivi ama anatakiwa nini kwa sasa hivi?
Kusema ukweli gharama bado hatujaijua ni ngapi, ila tumefuatilia kwamba watu wafuatilie gharama yake inakuwa ni shilingi ngapi, bado hatujapata.
Maana kuna ile mnaita invitation bill, yani inakuwa na gharama wanataja kabisa, ndio mtu unaangalia pale ambapo naweza.
Mm. Mm.
Okay, ile bado hamjapata, inaitwa medical report, hamjapewa ile mama.
Eh, bado hatujapewa, ndio tunasubiri tupewe ili tuweke.
Okay,
Mm-hmm.